Tunazungumza kama familia, tunazungumza na habari zimefika mtandaoni, lakini mimi tayari nilikuwa nazifahamu. Kwa hiyo tayari tushazungumza mengi, unaelewa, na tayari mimi ni baba ambaye na watoto watatu. Kwa hiyo kikawaida tu, kwa sababu ni experience yake ya kwanza, tulikuwa tunazungumza vingi, ananiuliza maswali na namjibu. Yeah. Sijawahi kuwa aware na hiyo comment ya Vanessa, kwa hiyo sidhani kama naweza nikaizungumzia sana. Sijawahi kuwa aware na hiyo comment. Na you know,
Sawa, twende ndugu yangu.
Bana, tuko na GNAKO G Wara Wara the finest of AR.
Yes sir.
Na leo bana amepata ubalozi wa Automax, kampuni ambayo itakuwa inajihusisha na kuagiza gari bila kuwa na mtu wakati. Hongera sana GNAKO.
Asante sana.
Hii nafasi bana kwako ni kubwa pia, kuna namna pia inaongeza numbers pale kuna 0 0.
Hizi ni nafasi muhimu kwenye maisha ya kila siku, lakini vile vile kwa mimi naona kama idea ya is a game changer wanaita.
Okay.
Hii ni namna ambavyo kama taifa tunaendelea kuwa upgraded. Umeelewa? Hii ni app ambayo inamkutanisha mnunuaji pamoja na muuzaji moja kwa moja direct. Kama tulivyotoka kudadavua hapo ndani, ni kitu ambacho kinarahisisha maisha na dunia ndio inapoelekea.
Okay.
Kila kitu kinatakiwa kiwe kirahisi, kiwe kitu ambacho kinaweza kumfikia kila mtu, mlaji anapata kwa wakati na muuzaji anapata kwa wakati.
Okay. Lakini pia G, hongera sana, naweza kusema kwamba wewe ndio msanii pekee ambaye umefanikiwa kufanya ngoma na baba na mama. Umaliza na Komando pale na Bigi, kuja pia umepiga na bibi hapa kwenye hapo. Hongera pia.
Asante.
Hiyo kuna namna kama umeona kabisa kwamba wewe ndio umefanikiwa kwenye hilo.
Nilikuwa sijaangalia katika hiyo engo, lakini mimi kwa sababu ni ndugu zangu, familia yangu. Kwa hiyo alikuwa jambo zito sana kwangu kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo tulikuwa tumelifanya kwa muda mrefu, lakini ilibidi tu take time kidogo kwa sababu ya ratiba za kila mmoja wetu. Lakini kama ninavyokuambia ni familia yangu, ni watu ambao nipo nao karibu, tunasikilizana, tunaongea. Kwa hiyo vitu kama hivi kutokea sio vitu ambavyo inakuwa ni vya kushangaza sana, lakini ni vya kushangaza kwa sababu sio vitu virahisi pia kuvifanya.
Kabisa. Naomba tuzungumzie kuhusu Ganda. Imekuwa ni surprise kwangu kuona kwamba GNAKO amejump in kwenye Ganda, afu kwenye jambo la Singeli kwa namna kama linishtua hivi. Ilikuwa rahisi kiasi gani ku jump in pale, lakini pia ilikuwa ngumu kiasi gani kupita kwenye midondoko ya Singeli?
Kwanza kama mimi unavyonijua, mimi naitwa versatile.
Versatile.
Versatile. Yaani mimi ni mtu ambaye nanyambulika. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kila mdundo ambao utaniweka mimi, yani sio kitu ambacho kinanisumbua.
Okay.
Kwa sababu sio singeli ya kwanza kuifanya. Lakini vile vile wimbo ulikuwa na kama baada ya kurekodi ulikuwa na kama wiki, lakini Mzee wa Box pamoja na D-Voice waliona mimi ndo mtu ambaye naweza nikafit kwenye remix, kwa sababu wao tayari ni wasanii ambao wanafanya singeli most of the time. Kwa hiyo wakaona lazima watafute msanii mwingine ambaye anaweza kuwa na upande mwingine pia wa mashabiki ili kuweza kufanya wimbo uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikaingia mimi, akaingia Whozu. By the way, nimesikia pia kama Rayvanny kuna kitu alikifanya kwenye show. So hiyo inaashiria kwamba wimbo ni mzuri, wimbo umependwa tayari.
Okay.
Yeah.
Huwa tunatamani sana kuona vizazi vipya, watu wapya wanaingia kwenye game, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kuona vijana wapya wanaingia kwenye game. Tumekuwa ni wasanii wale wale ambao tunaona kila siku. Hivi kati tumemwona Dogo Rema kama ameibuka hivi, anakiwasha sana show nyingi na nini, vibe la kutosha. Wewe unamzungumziaje kwanza Dogo Rema kama kijana mpya ambaye ameingia kwenye game?
Mungu amemkunia nazi. Mungu amemkunia nazi na ni kweli upepo wake huu. Kwa hiyo siwezi kulipinga hilo.
Yeah.
Unajua kitu ambacho Mungu amekiamua mimi siwezi kukipinga. Kwa hiyo upepo wake huu. Yeah.
Lakini pia majuzi kati hapa bana G, kama itakuwa itakupendeza pia unaweza kuzungumzia hili. Billnass wewe ni mwanao sana, rafiki yako wa karibu. Kuna situation ambayo ilitokea kati yake na Nay pamoja na familia yake, pia kaingilia pale shemeji yetu Nandy. Kuna namna kama ikukaa sawa hivi. Nikasema G, wewe ukutia neno lolote. Leo unaweza ukatuambia labda ile situation wewe ulimcheck ndugu yako Nenga kumwambia bana imekuaje au nini? Kwa sababu mpaka sasa bado na heng heng.
Sidhani kama mimi natakiwa nitie neno kwenye hilo swala, lakini nafikiri kwa kukwaruzana sio jambo zuri. Kwa kama kuna namna wanaweza wakalizungumza na likamalizika, itakuwa ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Swali jamani huko. Swali huko.
Tumemaliza.
Nyumbani.
Oh yeah, so yeah.
Yeah.
Kama mnavyojua, tulikuwa tunazungumzia hapo nyuma na wimbo mpya ambao nimefanya na Shemela Zuchu, unafanya vizuri sana. Tumeperform jana juzi, kwa mara ya kwanza umenishangaza, umekuwa ni wimbo ambao kwangu mimi ni wimbo ambao sijawahi kufanya wimbo ambao ukawa na mapokezi makubwa ya haraka kiasi hicho, na nadiriki kusema kwamba fan base ya Zuchu sio fan base ya mchezo. Asante sana kwa hii platform ambayo umenipa na mimi natambaa nayo, wimbo unafaa vizuri. Asante sana mashabiki wote ambao wanaendelea kunisupport na wanaosupport muziki wangu. We on hii production imefanywa na Troni katika studio za Pluto. So yeah, kazi nyingine zinakuja very soon.
Yeah, tisha sana Chief.
Yeah. Yeah.
Nilichelewa kidogo, sijui kama ulizungumza ndani ama vipi. Jux mshikaji wako.